Wahudumu wa afya wanaotajwa kila siku katika mapambano ya homa ya corona ni walio katika vituo mbalimbali vya afya, lakini kuna baadhi ya wahudumu wanaotoa hamasisho na huduma za kipekee mtaani pasina kuangaziwa na vyombo vya habari mara kwa mara. Wahudumu hao wanatoa huduma kutoa hamasisho kwa kutumia vipasa sauti kuwasilisha ujumbe wao kwa umma, hasa katika mtaa duni na makazi ya wananchi wa ngazi za chini. Hata hivyo, wakiwa katika pilikapilika zao za kila siku, hamasisho hizo kuhusu virusi vya COVID, wahudumu hao hujitolea na wanakumbana na kueleza wanavyokumbana changamoto za kila siku, hususan usafiri na usalama wa mtaani. Sasa wanatoa wito kwa serikali kuu na kaunti kuwapiga jeki katika harakati zao za kuwasilisha ujumbe kuhusu corona.
Tunaomba kama ile support yenye tunaweza pata. Hii gari inatumia ni yetu, tumeweka kwa hii msafara for now 3 months. Inahitaji hizi PA sound, inahitaji mafuta kuwekwa, inahitaji services. Hao watu wenye unaona wanafanya hii kazi kila siku, natumia watu zaidi ya 4 every day ili kuweza ku make sure leo kama huyu ako busy, tuna make sure tumeengage hao vijana wame volunteer, na hiyo kazi imekuwa inafanywa kila siku. Ukiangalia program hata list yetu ya kazi na Nairobi Metropolitan kama madaktari, we have the list. Hata saa hii tumechelewa kufika mahali penye nafaa tufike.
Tumevolunteer for almost now 30 years ama 40 years, wengine wakiwa wasichana, wengine wakiwa vijana, mpaka sasa, na tumetrain mpaka na wasichana na vijana, lakini wengi waliacha. Sababu gani? Hakuna malipo. Lakini sisi bado tunashikilia nini hizo community unit, ili nini jamii zetu ziwe na afya bora.